Sana kuweza kuungana nawe hapa. Je, ni kipi ambacho ni spesheli kwa goalkeeper? Kuna wale ambao wanasema huyu alimchagua sababu anajua kucheza mpira na mguu, alafu akatema yule sababu yule anajua kucheza, anajua kuokoa lakini kucheza na mguu hajui.
Hiyo sasa ni shida kwanza iko sana sasa hii pande yetu ya Kenya. Unapata maybe kama mimi hiyo mambo ikikam hatukuwa tunafundishwa sana kucheza na mguu. But hata kama hawezi cheza hivyo, usiforce ati ile lazima acheze hivyo. Ni ile tu inakuja afanye ikue simple. Unajua kucheza imaanisha ati wewe ni mzuri lazima uchenge. Hata unaona huwachengi sana. Ni akikuja labda anacheza kama sweeper keeper, hizo vitu ndogo ndogo tu. Lakini for now na believe hii generation inakuja hii ya makipa wapya hapa Kenya tutatoa wengi sana. Juu tukiangalia kama KCB yuko, Tusker tuko naye pia mwenye anacheza vizuri, na team mob pia ziko hapa hapa Kenya kama Kariobangi Sharks. Tunaona makipa tayari wanajaribu kucheza hivyo na inaingiana. So ita take time kidogo lakini ita click tu. Sasa ni makocha wasikuwe na pressure, unaangalia ule goli uko naye kwa timu. Anaweza cheza? Sawa, hawezi. That means hata utamweka nje sasa hawezi cheza. Ni wewe jukumu yako kufanya nini?
Kwa
Daily kwa mazoezi unawakia weakness yake mpaka hapo kwa kuwe poa.
arekebishe. Nataka kila mtu azungumze hapo, sitaki mtu aende uende kama hujazungumza, sababu mashabiki pia wanazidi kuzungumza. Franklin, kuna mashabiki?
Naam.
Ndio.
Konde Boy. Konde Boy anasema piga Pumwani FC.
Konde Boy.
Kocha Konde Boy. Sijui kama ni mkonde kama mimi, sasa sielewi. Na atume picha za siku nyingine. Hongera kocha. Hiyo ni Konde Boy anasema. Vile vile Captain Karori. Hongera. Cameraman wenu wako hapa? Kamera sijui ya huyo BK.
Wewe ndio piga picha.
Hongera. Na Mbogi mzima hapo, big up. Vile vile huyo hajaandika jina lake lakini anasema ni huyu yule yule ile Otwele yule wa chwara chwara. Anasema MchakaMchaka keep up manze. Tuende tukiinua juu.
Nasonga kweli.
Vile vile Dola Ugur anasema Chelsea haina hopes this round. Zidi kutuma cheche za arafa zako, WhatsApp number, SMS number, Facebook at Matthew Chachi, at Duncan Askofu na at TV47.
Pia mtazamaji, swali la siku, kumbuke swali la siku ni je, nani mkali wa debi la London? Nani mkali kati ya Chelsea na Tottenham? Kumbuka Chelsea wanahangaika, Tottenham wamo katika nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya soka Uingereza. Je, ni nani mkali? Tuma ubashiri wako tueleze. Je, kati ya mechi ya leo usiku kati ya Chelsea na yule Tottenham ni nani ambaye atakuwa anaweza kuibuka mshindi? Kumbuka tunazidi kuzungumza na hawa wana ama mabingwa hawa wa Koth Biro, wanatueleza je, hisia ni zipi, furaha ikoje? Kama ulivyoona tukianza kipindi, picha zilikuwa pale za furaha, matope, shangwe na pia kombe limo ndani ya studio. Pia tutakuwa tunazungumzia zaidi. Lakini TM, nakuja kwako kidogo. Nakuja kwako kwenye kikosi hiki, tunaenda regional, mnarudi regionals. Je, hiki ndicho kikosi kile kikosi ambacho kilishinda lile taji ndicho kikosi ambacho utakuwa nacho ama kuna labda wengine ambao watakuwa wanaongezeka?
Hakuna wale tunaongeza juu tayari tulikuwa tusha hiyo Koth Biro ilikuwa ni kama pre-season yetu.
Ndio.
Tayari tulikuwa tusha coaches alikuwa sha sign wachezaji, sikizana na technical bench yake, kasaini wachezaji hao wote wamecheza Koth Biro, hao ndio tunakuja kuwatumia kwa ligi. Kwa hivyo preparation yetu ya ligi iko top, tunangoja tu ligi ianze.
Mtakapokuwa mkifunga ama ligi itakapokuwa inaanza, objectives zenu kama squad ama kama timu ni zipi?
Za ligi
Tayari mmeshinda off season title, mmeiweka hiyo iko kwenye cabinet yenu, mmeifungia. Na ligi inapoendelea sasa, je, objective nyinyi kama kikosi ni ipi?
Ya hii mwaka.
Ndio.
Ya hii mwaka unajua last season tukicheza tulitoka number 7, ni number 7. Na ndio mara yetu ya kwanza kucheza ligi, ndio mara yetu ya kwanza kucheza ligi. Saa hii season inakuja, naomba Mungu atusaidie na hii kikosi tuko nayo. Inshallah to top league, tuende Div 2.
Top League mwende Div 2. Kocha, Umesikia objectives za TM.
Yeah.
Na pia usipofanya kazi kalamu tembea. Kwenye kikosi chako, kikosi ambacho kimeweza kutoa ubingwa, wewe ni unaweza zungumziaje kile kikosi, labda zile shukrani ambazo unafaa uwape? Ndio.
Mi naweza rudisha sana kikosi yangu Shukran sana kwa sababu japokuwa mimi ni mdogo wote wananisikiza. Na ndio kitu poa. Tuna act kama family. Nikikosea wananirekebisha, wakikosea tunarekebishana. Na tumepanga hii season inakuja kwa sababu watu washatujua. So hatutaki kusema waseme ati hii ni bahati ndio tumeshinda hii kikombe. Nataka pia kwa ligi wakuje wataona.
Kuje, wanasema wakuje wataona. Watake wasitake watapigwa.
Watake wasitake watapigwa.
Tuzungumze na yule amenyamaza sana, yule walipotaja mpigaji picha labda ulitabasamu sana. Zile picha ni zako?
Picha zote ziko kwa page ya Pumwani Sports Club.
Ndio.
Ni mimi napiga na bado mimi ndo admin.
Wewe ndo unapiga. Na bado unacheza?
Mimi ni admin na technical bench tu.
Wewe tu wewe ni kuhakikisha mambo sawa.
iko sawa, tunawapatia burudani vile inafaa.
Congratulations, picha kali zile ambazo tumeweza kuziona pale za moja kwa moja zinaweza kutangaza hisia tofauti, pia hujaficha kama ni matope ni matope.
Kweli.
Lakini mchezaji ndio huyo amenyamaza sana. Kucheza katika uwanja ule, kama ule, nataka uzungumzie hilo.
Imekuwa ngumu kucheza hapo kwa matope, lakini juu unajua kenye unataka inabidi tu ni hapo hapo, haina shortcut.
Mwisho wa siku mlikuwa mnajua kile ambacho mnataka, ndio hiyo zawadi pale. TM, kama one of the football stakeholders humu nchini, sisi kama kuchezea pale, nilipokuwa nazungumza na mmoja kati ya wasimamizi wa dimba ile walikuwa wananiambia ile ndo culture yetu, Koth Biro bila ile matope si Koth Biro. Unakubaliana na jambo kama hilo?
Jota jina ya tournament yenyewe ni hivyo hivyo tu.
Inakaribisha mvua ama inamaanisha nini?
Koth Biro mvua inakuja.
Oh, mvua inakuja.
Sasa ikiwaga hivyo sasa ndio inabamba. Watu wamezoea hivyo.
Muda tayari unanipiga chenga. Ochachi, una labda pia una swali kwa
Naam. Alafu labda wakichukuliwa katika uga mzuri wa carpet, mtacheza vizuri ama mumezoea kwa mvua kama Embarambamba?
Kule ambao
Kocha, mumezoea uga gani? Kwa carpet ama kwa mvua kwa matopeni?
Sasa tungewapata kwa carpet ndo wangejua. Kwa sababu style of play yetu ni kuanzia nyuma, build up, si kupiga juu.
So dakta. Alafu Danko, captain aliniambia kwamba tutake tusitake akikuja hapa lazima tuinue hicho kikombe kwa sarakasi zetu.
Anafanya kweli eh. Hemu.
Wakiwa wote.
Njooni bana.
Na kombe hili ni kombe lenye masikio yote duniani. Ama ni Kenya. FKF iko na masikio marefu KPL ndio hiyo sasa.
kama Champions League.
KF ndogo hii.
Sasa waliniambia kwamba
wapi wako wapi? Njoo kuna kikosi kizima, acha kikosi kizima kije.
Danko, waliniambia kwamba nipende nisipende, nitake nisitake, wakiingia studioni lazima tukiinue, tufanye sarakasi kama Tufanye sarakasi ama watupige faini wasikuje siku nyingine tukiwaita.
kikosi kizima.
Alafu alituletea jezi. Haya. Sasa hiyo ni yangu.
Wapi nahodha? Wapi nahodha?
Nahodha?
Ndio.
Kwanza nahodha ndo anipe, si ndio? Tufanye sarakasi yetu.
Wapi nahodha?
Inabidi umevaa jezi kwanza.
Oh, nivae jezi? Oh, sawa. Tuwe timu moja ya manjano nipeni. Ndivyo hivyo tunafanya sarakasi zetu tukiwa hivyo.
Unataka nipige pia mimi eh?
So jina ni langu umeandika? Okay. Mlikuwa mmejipanga. Sasa sarakasi yetu lazima, hatutaki mtupige faini maana mlisema hamtakuja. Siku nyingine tukiwaita hamtakuja kama hatutalibeba kombe lenye masikio lote duniani.
Ili kubwa hili. Nani nahodha inue? Tupigie bwembwe nahodha.
Bwana.
Wapi nahodha? Mlipokuwa mna tusikize mambo. Tusikize mambo.
Hii ni champion.
Piga ukurasa wenu, ukurasa wenu.
1, 2, 3.
Parting shot, parting shot kocha. Ama
kocha yupo wapi bwana? Na sisi alafu sisi ndo mno.
kocha ama Nani mchezaji ambaye amechangamka zaidi?
Nani alifunga bao? Nani alifunga bao?
Shabani.
Bas.
Changamsha kikosi, changamsha kikosi
Sisi kama kikosi cha TV47 na wewe unatupokonya tu hivi, alafu
ndio hiyo Champions
kwa mikono yetu. Champions Annual Koth Biro Football Tournament. Na ndivyo hivyo jo. Bas ulifunga bao. So hiki kikombe ni unachukua kwako ama ni ya timu?
Kikombe ni ya timu, lakini bila timu singefunga hiyo bao.
So kuna mwenye alitoa assist. Kocha alitoa assist?
Hapana.
Hakutoa? Alikutrain.
Haya, piga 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 tupige, piga tunapigwa, tutafukuzwa.
Basi tufanye.
Mwelekezi wangu ananiambia tuele. Ukurasa wako huo. Changamsha kikosi. Na pia uchangamshe mashabiki wakiwa nyumbani.
Yeah.
Basi mtazamaji, hao ndo mabingwa wa dimba la Koth Biro, mabingwa mwaka 2024 wa dimba hili la Koth Biro wanazidi kupita kambi hapa. Kumbuka ni kikosi ambacho kinacheza katika kitengo cha region. Wametueleza je, ni safari yao imekuwaje? Kumbuka ni dimba ambalo limechezewa kwenye matope. Je, safari yao tutarajie nini kwenye kikosi hiki ambacho kiliweza kuwabwaga Kingston FC bali katika fainali ile na kuweza kutoa ubingwa wa mwaka huu. Tumeweza kufurahia sana tukiwa nao hapa studioni. Mimi naitwa Duncan Tua Askofu nikiwa hapa kama nimekuwa nahodha wako wa siku zote, nahodha wa MchakaMchaka, nikiwa saidiwa naye Franklin Ochachi.
Kawaida tupatane VAR Alhamisi usiku saa 4 hadi saa 5. Bye bye.